Ndio, Mr. Masud.
Yes, mambo vipi?
Mambo poa kabisa. Nazungumza na Masud ukiwa upande gani wa dunia asubuhi ya leo?
Niko South Africa. Hapa nilikuwa nimetoka kutengeneza chai bachelor kwenye mazungumzo.
Ni sawa, vizuri sana.
Mm?
Uko South Africa mji gani ambapo tunazungumza sasa hivi?
Niko Johannesburg na kama wiki 2 mpaka sasa hivi hapa.
Ndio. Sawa. Lengo la kukupigia ni kuhusiana na hali halisi inayoendelea kwa hapo South Africa na hasa hasa kutokana na maandamano ambayo yanafanyika yakiwa yanapinga wageni ambao hawako kihalali hapo nchini kwa madai yale ambayo yanazungumzwa na wenyeji wa South Africa ya kwamba wamekuwa wakiwanyang'anya nafasi za kikazi, lakini vile vile ni kama vile wanaharibu nchi yao na hawawataki hawa wageni.
Mm. Mm.
Kwa taarifa zangu za mwisho ambapo nilizungumza na Mtanzania kutoka huko, aliniambia kwamba kuna video nyingi ambazo zinatumwa ambazo sio za uhalisia na video nyinginezo sio za hivi karibuni. Kwa hiyo akasema kwamba tuna picha tofauti na matukio mengi ambayo yanatumwa huko, lakini ninaona katika vyombo vya habari kwamba maandamano yanakuwa mengi na ninaona videos nyingi ziko zinatoka kwa hapo. Sasa je, hali halisi iko vipi kwa hapo Johannesburg?
Unajua jambo lenyewe ni pana sana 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 sana, na haijaanza leo. Ni jambo ambalo limeanza muda mrefu sana, likiwa linachukua sura tofauti tofauti. Mimi niliwahi kuishi huko Afrika ya Kusini, miaka ambayo tulikuwa tunaishi huko tulikuwa tunaitwa makwerekwere, yani wageni wanaitwa makwerekwere. Na nakumbuka miaka hiyo, naizungumzia miaka ya 90, kuliwahi kufanyika kampeni ya yani wa South Africa, idara ya uhamiaji ilikuwa inatoa mpaka fedha, yani ukimripoti mgeni haramu, kwa sababu tatizo sio mgeni, lazima ieleweke, mgeni ambaye anakaa bila ya kuwa na vibali maalum. Sio kwamba South Africa hawataki wageni, watu wanaingia, mtu anakuja kutibiwa, anakuja kufanya biashara, anakuja kutembea, kwa sababu hii pia ni destination ya kiutalii, umeona.
Ndio.
Kwa hiyo lakini kuna wale ambao wanakaa wanafanya kazi alafu hawana vibali. Tumezamia zamia sana. Kwa hiyo nakumbuka kuna wakati ilikuwa we mwenyewe ukitembea unajiona kabisa ni randi, ilikuwa ni randi sijui randi 50 miaka ile, yaani kichwa chako ni randi 50, kwa maana ya kwamba mtu akikuripoti analipwa randi 50.
Mm.
Umeona?
Mm-hmm.
Kwa hiyo harakati hizi za na miaka ile ilikuwa Watanzania na watu wa mataifa mengine wengi wanarudishwa. Sina kumbukumbu ilikuwa ni kwa gharama za serikali ya South Africa au kama ilikuwa ni kwa gharama za serikali ya nchi husika. Sina kumbukumbu, lakini nafikiri kuna namna nchi yako ilikuwa inahusika, maanake mlikuwa mnakamatwa, mnakusanywa kidogo kidogo, mnawekwa kwenye ndege, mnarudishwa. Imekuwa ikifanyika sana hiyo, mi nimeiona sana kwa Tanzania na nadhani pia kwa nchi kama za hizi ambazo zina boda, sijui walikuwa wanatumia usafiri gani, lakini kwa nchi kama Tanzania ambayo ni nchi ambayo haijapakana na Afrika Kusini, ilikuwa zinatumika sana ndege. Yani unakuta ndege inaleta vijana wa Kitanzania na wakifika pale Bongo, usifikiri wanaachiwa tu, wanakwenda wanakamatwa, wanawekwa ndani. Umeelewa bwana? Wakiwekwa ndani, utaratibu unafanyika mpaka mtu anakuja anatolewa. Lengo ilikuwa ni hiyo, kudhibiti hiyo uhamiaji ile haramu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimekuwepo kwa miaka mingi sana, na kuna sababu ziko, kuna sababu za pande mbili.
Mm.
Sababu ya kwanza, kusema ukweli,
Samahani kidogo, kabla hujaingia sababu, je, wewe kwa kipindi hicho wakati unaitwa makwerekwere ulikuwa ulienda kihalali au ulikuwa ni mzamiaji kwa kipindi hicho?
Bana wewe, kwa sababu kwenda kuja kuingia kihalali ni jambo moja, wote tunaingia wengi wanaingia kihalali, kwa sababu kuingia kihalali ni pale ambapo kwa miaka ile sisi tulikuwa tunatumia visa.
Ndio. Mm.
Kwa una apply visa, unapata visa, unapita kwenye border post. Sasa inaweza ikawa ni airport, inaweza ikawa ni Boda kwa maana ya ardhi, ardhini, kwa maana ya basi kwa basi na kadhalika. Kwa hiyo kuingia kihalali ni pale ambapo unayo visa, sawa, na unapita, passport yako inagongwa. Kwa hiyo hapo kuna makundi mawili. Kuna kundi la kwanza linaloingia kihalali, lakini kuna kundi la pili ambalo haliingii, linaruka. Yaani sisi tulikuwa tuna utaratibu, unaweza kutoka zako Bongo ukaingia zako Mtwara, ukatoka Mtwara ukaingia Mozambiki, hata Mozambiki yenyewe umeingia kibabe. Sawa, unaweza kuwa na pasipoti yako ya karatasi au sio tena pasipoti ya karatasi. Ukifika boda ya South Africa na nchi uliyokuwepo, iwe ni Mozambique ama Zimbabwe, tulikuwa tunaita kubinjuka. Unabinjuka maana yake ni kwamba unavushwa, unaingizwa katika, unaingia Afrika Kusini bila ya kutambulika kama umeingia Afrika Kusini, kwa maana ya kwamba hakuna hujagonga passport. Kwa hiyo kwenye kuingia kuna njia mbili, kuna kuingia kihalali na kuna kuingia kusiko kihalali. Kuingia kwa halali nimekwambia unagonga passport, sawa, una visa. Kwa miaka ile una visa, sasa hivi huhitaji visa. Kwa hiyo unagonga, unatambulika, umeingia. Na kuingia kiharamu ni pale ambapo hujagonga, yani umeingia katika nchi ya watu, umeruka ukuta, hakuna rekodi inaonyesha kwamba wewe umeingia. Sasa haya makundi yote mawili haya, hata ili kundi ambalo la kwanza ambalo limeingia kihalali lenyewe pia huwa linapewa muda, sawa. Nakumbuka miaka ile kama sikosei, visa ilikuwa ni miezi 3, ingawa hata sasa hivi pia ile ile wanaita visa on arrival ambayo unagongewa unapofika. Siku hizi hakuna visa, lakini unagongewa unapofika airport au unapofika boda, na yenyewe pia nadhani huwa inaanzia miezi 3. Sina hakika kama inaenda na muda mrefu mwingine, sijui. Sasa wewe pia uliingia kihalali, ukipitiliza unakuwa haramu, kwa maana ya kwamba ume overstay, umepitiliza, kwa sababu kisheria inatakiwa na nchi yoyote ile muda uliopangiwa wa kukaa, bwana wewe tunakupa miezi 3, inatakiwa miezi 3 ikisha utoke urudi tena. Hapo hapo unahalalisha ukazi wako kwamba jamani, sijapitiliza. Kwa hiyo unakuta wengi, unaweza kukuta anatoka hapa anaenda anaingia Swaziland anarudi, anaweza akaenda Mozambiki boda anarudi, anaweza akavuka Zimbabwe akarudi, anagonga anaingia upya. Umeona? Kwa hiyo njia huyu ambaye amepewa ameingia kihalali, akipitiliza siku anakuwa anakaa kiharamu.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo nilikuwa najaribu kwanza kufafanua uhalali na uharamu wa wewe kuwepo. Ndio maana nikasema sio kwamba Afrika ya Kusini haitaki kabisa mgeni, yaani Watanzania wapo, mnaona mimi nipo hapa sijafanya chochote kwa sababu muda ambao nimeingia niko nao huo na sifanyi kazi. Sasa tukija kwenye sehemu ya pili ni kwamba
Kuna zile sababu ambazo nataka kuzielezea, ndio nilikukatisha kuelezea zile sababu kuu mbili ambazo ulizungumza.
ulikatisha sababu zile. South Africa ya Kusini kusema ukweli ni nchi ambayo kwa mtu yote ambaye amesafiri nje ya Afrika akifika South Africa anao uwezo wa kuifananisha Afrika ya Kusini na baadhi ya maeneo ambayo tayari yameshaendelea duniani, kwa maana ya kwamba miundo mbinu, yani mifumo, unaelewa? Narudia, sio kwamba hakuna umasikini, umasikini upo, lakini kiwango chao pia cha kuendelea ni kikubwa. Yani ukiangalia miundombinu, yani ukikaa, yani ukitazama barabara zao, ukitazama mambo yao, mifumo yao, unanielewa, unaona kabisa ni mifumo ya mbele kule ambako kumeendelea. Sasa kwa hiyo kuna hiyo picha ambayo tunaipata, picha nzuri ambayo unaitamani uipate kwenye nchi yako, lakini unaweza kuwa huipati. Inaweza issue isiyo majengo. Sasa majengo. Sasa issue ya pili ni kwamba kuna swala la huku unakokwenda, alafu kuna swala la kule unakotoka. Hii nilisema pia hii. Kwa nini tunatoka tunakotoka kukimbilia Afrika ya Kusini? Vijana wa Kiafrika kama umekuwa ukisikia, kulikuwa kuna Waethiopia wengi wanakamatwa.
Ndio.
Wanakamatwa wakiwa wametoka Ethiopia, wako wanapita Kenya, wanaingia Tanzania, wanakuja ukanda wa kusini. Shida yao kuja sio kuja Tanzania, shida yao wanakwenda Afrika ya Kusini. Yaani kila mtu anakimbilia Afrika ya Kusini kwa namna ilivyo, kwa jinsi ilivyo. Yaani sasa sijui niseme Ina fursa nyingi kuliko huku tunakotoka, maanake ni nchi kubwa, ina uwanda mpana sana wa kimapambano. Yani uchumi wake of course ni mkubwa. Sina takwimu hapa za GDP yao, lakini of course wako juu sana, yani ukilinganisha na nchi kama hizi za Tanzania, Zimbabwe, Malawi, sijui Kenya, sijui wapi. Yani Afrika ya Kusini kwenye ukanda wetu wa Afrika ni nchi ambazo unataka kuzifananisha na kaskazini kule kuna nchi pia wamekaakaa vizuri, kina Morocco huko kina nani, lakini kwa kweli Afrika Kusini kwa sababu imejengeka, kwa hiyo ina fursa viko vingi, yani vitu vya kufanya viko vingi sana vya mtu kuweza kupata kipato. Kwa hiyo tunakimbilia hicho, wakati huo kuna kitu tunachokikimbia katika nchi zetu, na tunachokikimbia kikubwa kinakuwa ni ukosefu wa fursa katika maeneo ambayo sisi tunakuwa tunatoka. Sasa mimi nikizungumzia kesi ya nchi yangu ya Tanzania, unawaona vijana wengi wanamaliza shule, wanamaliza vyuo, kwa maana ya kwamba mtu anaweza akamaliza darasa la saba, anaweza akamaliza kidato cha nne, anaweza akamaliza kidato cha sita, anaweza akamaliza chuo kikuu, wala saba anaweza akaenda sekondari, wasiende wa sekondari wa O level anaweza akaenda A level au wasiende, wa A level naye anaweza akaenda chuo kikuu au wasiende, lakini wote hawa whether wamekwenda katika vyuo vya elimu ya juu au hawajakwenda, lakini tayari wanaingia kwenye utu uzima, wanaingia kwenye kutaka kujitegemea, wanaingia kwenye kutaka kutegemewa, kwa sababu umri wao unawalazimisha kuanza kutaka kutegemewa. Kwa maana mtu akishakuwa na miaka 18, 19, 20, kwa kijana wa kiume maanake tayari ameshakuwa barobaro, maanake tayari mwili wake anaweza kuzalisha. Kwa mtoto wa kike maanake ni kwamba anaweza kuzaa. Kwa maanake tayari huyu ameshaingia sehemu ambayo atake asitake, mazingira ya kutakiwa kutegemewa pia yanaingia. Kwanza mazingira ya yeye kujitegemea, kwa sababu kumbuka, ushafika miaka 18, 19, 20, 30, tumeshaanza kutoka kwa sisi wa Afrika kuanza kuomba hela ya kitumbua kutoka kwa mshua au kwa mama. Umeona, unataka vitu vyako. Umeshafika umri unataka upendeze. Yaani unajua binti akivunja ungo, nafikiri unaelewa.
Ndio.
Na binti akivunja ungo anatamani kupendeza, anataka kupaka mafuta. Umeelewa eh? Utaiona hiyo kama hajabalee au hajavunja ungo, we don't care much about that. Lakini akishavunja ungo, binti anaanza kujiangalia, mimi ni mzuri, anataka mafuta, anataka nguo nzuri. Kwa mtoto wa kiume anataka apendeze, anataka avutie, anataka kiatu chake, anataka na huo sio tena umri wa kumwambia baba akupe fedha. Kwa hiyo ni umri ambao tunajikuta tunaingia katika ulimwengu wa kutaka kujitegemea, kujifanyia mambo yetu. Na wakati tunaingia katika ulimwengu wa kutaka kujifanyia mambo yetu, hapo hapo pia tunajikuta tunaingia katika ulimwengu wa kutegemewa, ima na tunachokitoa katika matumbo yetu, kwa maana watoto wetu au wazazi wetu, kwa sababu tayari wewe ukishafika miaka 19, 20, kumbuka baba yako tena sio tena na miaka 40 au 30, anaanza kudondoka. Yani ulikuwa unamtegemea yeye, lakini anafika kipindi anatakiwa, yani wewe mwenyewe unajiona kabisa kwamba mshua anatakiwa kuanza kunitegemea. Kwa hiyo hapo kuna mitego miwili mikubwa sana, migumu sana, aidha watoto wako au kama huna watoto. Kwa hiyo naizungumzia hiyo mitego miwili ya baada ya kuwa umekuwa, yani miaka moja, iwe ni unasoma usome, lakini tayari unaingia katika huo umri ambao tayari unajikuta unataka kama kuanza kutegemewa na vya kwako au kutoka kwa wazazi wako. Sasa kwa nchi zetu nyingi za Kiafrika, sisemi kwa ubaya, lakini bado mgawanyo wa rasilimali, bila kumumunya maneno, ni kwamba bado hatujaweza kukaa vizuri kuweza kumudu. Hamna nchi inayowamudu watu wake wote katika hali ya kawaida, hiyo inafahamika kila sehemu, lakini kuna uafadhali. Kwa hiyo kuna nchi unakuta kuna afadhali, yani wametengeneza mazingira wezeshi, watu wanaweza wakapambania huku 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 huku, yakatokea kutokea. Lakini kwenye hizi nchi zetu nyingi unakuta matatizo yetu ni mengi zaidi, yani fursa za kukufanya mtu uweze kupata kipato zinakuwa ni finyu, na ni finyu kwa sababu nyingi.
Kwa sababu moja, hali yetu ya kiuchumi, mi naizungumzia Tanzania zaidi, naizungumzia Tanzania ambako mimi ni mwenyeji.
Ndio.
Uchumi wetu ni mdogo, unazungumzia GDP yetu ni ndogo, kwa sababu kokote pale ukitaka kuwafanya watu wajiweze, maanake ni kwamba lazima pato la mtu mmoja mmoja liwe linoge kidogo, umenielewa?
Sahihi.
Unasema GDP per capita inoge kidogo. Sasa sisi bado hatujafika level hiyo. Sasa na kuna sababu. Sasa kuna kwenye mazingira hayo ya kuwa hatuko vizuri, inaweza ikawa kuna sababu za halisi ambazo zipo za kiuchumi zinazoeleweka, lakini pia yako mazingira ambayo sababu zinakuwa ni man made, ni sababu ambazo zinatengenezwa na binadamu, ni sababu ambazo zinatengenezwa na watu. Nikisema zinatengenezwa na watu, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba panaweza pakawa na kundi dogo la watu ambalo linashikilia njia ambazo zingeweza kuwatengenezea mazingira mengine vijana waweze kuweza kutoka. Sasa na mambo yako mengi sana. Takupa mfano mmoja. Kwetu Tanzania umeanzishwa utaratibu mzuri sana sisi kama taifa, mzuri sana kama taifa, utaratibu wa kutoa 10% kwenye kila halmashauri. Yani kwenye halmashauri hizi zinakusanya mapato yake pale ya ndani, yale mapato ya ndani wakatengenezewa utaratibu. Tumejiwekea wenyewe utaratibu kwamba kwenye kila halmashauri kiasi unachokikusanya kwa mwaka, tenga 10% ya kile ulichokikusanya ili uweze kukipeleka kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kwa ile 10% imetengwa 4%, 4, 2. 4 inatakiwa wapewe wanawake, 4 wapewe vijana, 4 wapewe watu, 2 wapewe watu wenye ulemavu. Sasa mtu atafanya mwenyewe hesabu zake. Ukitaka kujua ni kiasi gani, unatakiwa kufuatilia kwenye halmashauri yako kwa mwaka inakusanya kiasi gani. Kuna halmashauri hapo Tanzania zinakusanya hela nyingi sana. Fuatilia watu kama sijui nadhani Temeke au Kinondoni wanakusanya fedha nyingi sana kwa mwaka. Sasa ile fedha ukiichukua 10% yake babu, sio milioni 200, ni hela nyingi. Sasa ni hela ambayo inatakiwa igawiwe ile kwa wanawake, kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Lengo lake ni nini? Na huu unakuwa sio msaada, inakuwa wanaita ni revolving fund, ni hela ambayo inatakiwa izunguke, maanake mnapewa alafu mtarudisha, na kumbukumbu zangu zinaniambia unarudisha kama ulivyochukua, haina riba. Sasa huu utaratibu ukiuangalia ni utaratibu ambao hauna tofauti na utaratibu wa zaka kwa waumini wa, mimi najua Wakristo na Waislamu mnajua kuhusu zaka. Zaka ni asilimia fulani ambayo unaitoa.
Ndio.
Kwa sisi Waislamu zaka ni 2.5%. Nasikia Wakristo wanataja fungu la 10 kama sikosei.
Iko fungu la 10 ndio.
Kwa hiyo mantiki ya fungu la 10 maanake ni 10% ya unachokipata.
Hakika.
Sasa nitakurudisha nyuma. Sisi wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alipokuwa utaratibu wa zaka huu unasukumwa watu waweze kutoa zaka, kwa sababu zaka ni kiasi ambacho ukikitoa kinakwenda kusaidia wengine. Wale jamaa wakati ule walifanikiwa, yani walipewa elimu ya zaka kiasi kwamba mtu mali yake anaitolea zaka. Yani kwa mfano ana basi, alafu lile basi katika mwaka mzima akipiga hesabu limempa faida labda ya shilingi milioni 25 mfano, si ndio? Milioni 25 anaangalia 2.5% ni kiasi gani? Kwa unapiga hesabu unaangalia milioni 25, maanake 10% ni milioni 2,500,000, 1% ni milioni 25, milioni mbili, milioni 25, 10% yake ni milioni 2.5. 1% yake maanake ni unaondoa sifuri, inakuwa ni 250,000. 250,000 hiyo ni 1%. Ukitaka ziwe 2% maanake unazungumzia 500,000, 500,000 unaochukua na nusu ya 250,000. Kwa unakuta kwa mwaka unaitoa ile fedha. Sasa wale mabwana wakati ule walikuwa wanaweza kutoa ile zaka walikuwa wanaitoa Kiasi kwamba kuna sehemu inaitwa Baitul Mal, maanake ni ikikusanywa ile fedha wanapewa masikini ili waweze kuanzisha biashara zao. Ilifika pahala hakukuwa na masikini wa kuwapa ile hela. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu watoaji walikuwa wanatoa na wakusanyaji walikuwa wanagawa
Ndio.
vizuri. Sasa kwetu sisi kwenye hizi 10% sasa nakurudisha sasa naichukua sasa 10% kwenye kila halmashauri ni kama zaka, mfano wake ni kama zaka, kwa sababu tumekusanya mapato alafu tunatoa 10%, tunatoa fungu la 10, tunasema tunataka tulirudishe kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kwa utaratibu wa 4-4-2.
Ndio.
Wanawake watapewa 4%, vijana watapewa 4%, watu wenye ulemavu watapewa 2%. Wakati wa Bwana Mtume, maanake ni kwamba waletaji wanaleta ile zaka, yaani kwa maana ya kwamba makusanyo yanakusanywa, hata kama kuna matatizo ya hapa na pale, lakini kinachokusanya kinakusanywa.
Ndio.
Sasa kikishakusanywa, tunakwenda kwenye hatua ya pili. Wakati ule nilikwambia watu walikuwa wanapewa mpaka kulikosekana watu wa kupewa. Do you understand?
Nakupata.
Yani ni kama tuchukulie eneo hili, watu wanatoa zaka, wanaleta hela, wanaleta mali zao, wanaleta zile zaka zao, sijui kama ilikuwa ni kwa cash au ni labda mifugo, lakini vilikuwa vinakuja na vikija vile vitu wanapewa watu msingi. Mtu anapewa mbuzi labda kwa mfano, au anapewa fedha, anakwenda kuanzisha biashara, na yeye anafika kipindi anakuwa, akikuwa anamudu kutoa zaka, naye analeta. Ilifika kipindi pakawa hakuna watu wa kupewa kwa sababu ya usimamizi thabiti wa kuhakikisha kwamba wanagawa ile hela vizuri. Sasa kwetu sisi hatua ya kwanza hii ya watu kukusanya inatokea kwa maana ya kwamba watu wanakusanya, halmashauri zinakusanya, zikishakusanya zile fedha zinatenga 10%. Kasheshe inaanzia pale kwenye ile 10% inayokusanywa, inawafikia watu wa aina gani?
Ndio.
Watu wanaipata? Sasa huku kwetu ukisoma ripoti za mkaguzi mkuu na mdhibiti wa hesabu za serikali CAG tumwite, kila mwaka unaona kwenye ile 10% ambayo inatolewa kwenye halmashauri zetu kunakuwa kuna matatizo, yaani hela inatoka hairudi. Sawa, kukusanywa inakusanywa, yani halmashauri inakusanya, imekusanya labda bilioni, mfano bilioni, imekusanya bilioni 47 kwa mwaka.
Ndio. Ndio.
Bilioni 47 ikikusanya 10% ni bilioni 4.7. Bilioni 4.7 ndio 10% ambayo inagawanywa kwa vikundi vya halmashauri ile tu, yaani kama ni Kinondoni tu, sawa. Sasa hata kwenye kugawa hapa ndiko ambapo sisi tumekuwa tukipata matatizo, kwa sababu kumekuwa kuna vikundi hewa vinavyotengenezwa, kumekuwa kuna ufuatiliaji hafifu. Yaani wakati mwingine vikundi sawa vinakuja vinajiandikisha, lakini vikijiandikisha vikipewa ile fedha hairudi. Yaani kuna asilimia fulani hairudi ya ile fedha, ndani yake kuna uhuni ambao unaofanyika. Watu wana, yani anawezekana kabisa mfanyakazi wa halmashauri anaweza akaenda akajua kabisa kuna 10% inatakiwa itoke hapa, anaweza akaenda mtaani akawaambia vijana, oya Masudi, tafuta vijana wenzio sita. Anatafuta vijana wenzio sita, undeni kikundi kiiteni Jitegemee, alafu jazeni fomu hii hapa hii, alafu ileteni. Wale vijana hawakuwa na nia hiyo, wanajaza fomu wanapeleka. Kwa kuwa mimi ndio mtumishi wa halmashauri, nimetengeneza mazingira ya nyinyi kutengeneza kile kikundi, ili karatasi ikija huku ndani, mimi na kundi langu huku ndani tunaitetea, tunaibeba ile karatasi mpaka inafanikiwa kupata bana, hawa jamaa wanatakiwa wapate milioni 28. Sawa, ile milioni 28 inatoka.
Ndio.
Maanake yule anakuwa akishawafundisha mpaka kufungua akaunti kila kitu, lakini yeye ndo msimamizi, lakini watu hawajui.
Toa mchoro mzima.
Ile milioni 28 inakwenda kwenye akaunti kule, mwanangu. Ikienda kwenye akaunti, wale vijana hawajafanya kazi yoyote, anatuma mtu, inatolewa ile fedha, ikitolewa ile fedha, jamaa ana uwezo wa kuchukua milioni 20 yote au hata 25 yote, alafu akachukua milioni 3, anaweza akawagawia wale watu. Wale hawajafanya kazi na wala haiwaumizi kwa sababu haiwahusu. Sasa ile hela, ile milioni 28 Ya kile kikundi A inatakiwa izunguke iende baada ya mwaka au baada ya muda fulani ambao wamewekewa, irudishwe ile fedha ili vijana wengine wakopeshwe. Sasa huyu bwana mtu ndani yuko halmashauri, ile hela haila inarudishwa vipi? Tulienda ukafika wakati sababu ya kuona kwamba fedha zinapotea, umeona bana, wakafikiria kuja na mbinu nyingine sasa nadhani za kushirikisha taasisi za fedha. Lakini sasa the question is, wewe unatoa hela, hela unazo wewe. Wale wakati ule wa Bwana Mtume na nyakati nyingine hizo za zaka za nyuma ya Bwana Mtume, walikuwa wanawezaje kuzikusanya zile fedha au zile zaka na wakazigawa kwa masikini? Masikini wanaenda mpaka wanafanya biashara mpaka wanakuwa, alafu na wao wanaleta na hawa, manake pale palikuwa pana uadilifu, kuna hofu ya Mungu, kwa sababu huu ni utaratibu ambao umetolewa na Mungu. Haya ni maelekezo. Mwenyezi Mungu ametupa mtihani wa ameumba umasikini na utajiri. Sasa lakini anatupima matajiri kwa kutuambia kwamba kusanyeni, wapeni masikini. Yeye sio kwamba anashindwa kuwapa, ila anataka wewe mpe. Sasa hawa walikuwa wanatii kwa kiasi kikubwa sana. Sasa kwenye zama hizi za leo, hawa watu wetu hawana hofu. Kwa hiyo matokeo yake unakuta hela zinazotoka, 10% zinazotoka, zinazorudi ni kidogo mno. Dago ilitakiwa itufanye sisi tufike mbali mno. Haki ya Mungu nikwambie, kama tungekuwa waadilifu, 10% zinazotoka kwenye kila halmashauri, kwa sababu kumbuka ni hela ambayo sio kwamba ikitoka inakwenda kwa vijana alafu tunaisubiri yenyewe irudi ndio tuwape wengine. Yaani wakati tunaisubiri ile irudi, mwaka unaofuata tukikusanya tena tunatenga tena 10%. Brother, yani kama taifa tulitakiwa tuwe mbali mno.
Ndio.
Najua kuna watu mnaweza mkaona mimi kama kichaa, lakini I'm telling you, ukihesabu miaka ambayo sisi tumeanza kutenga 10% ilitakiwa kwenye halmashauri kusiwe na kijana asiyekuwa na shughuli, kwa sababu ni hela ambayo kwanza inazunguka, kwa sababu hawa vijana umewapa milioni 28, sawa, wamekwenda kuanzisha mradi wao wa kufyatua matofali, sawa, wanafyatua matofali, wanakwenda wanaanza kutengeneza, wanaanza kufanya biashara, sawa, wanaanza kurejesha ile fedha, milioni 28 yote wanairudisha, na wao faida yao wanaipata. Kwa kile ulichowapa hapa kimerudi tena kile kile, na kikundi B na kikundi C na kikundi D na kikundi E na kikundi F na kikundi G na vikundi vyote katika halmashauri vyote vinarudisha ile hela. Of course inaweza katokea mazingira ya kuna kikundi kinaweza kikafeli kwa sababu moja mbili, lakini kinapofeli kinafeli kwa sababu za kibiashara, ambapo kwa kuwa kwenye halmashauri kuna ziko idara za biashara, maafisa biashara wapo. Maanake ni kwamba uwepo wao pale ni kuhakikisha wanavilea vile vikundi, ni kuhakikisha kwamba, kwa sababu kwanza kabla hata hamjakipa fedha mnakifanyia due diligence, mnakipekua, mnaangalia, kwa sababu si zile yale maombi mnayapokea watu wengi sana. Kwa yale maombi mkiyapokea mnasema project hii itaenda, hii iko viable, hii sio hii, hii itakwama. Kwa hiyo mmekuwa mmeshajiridhisha na wataalamu wenu, wachumi wenu na kila kitu. Na hata ikitokea kikundi kikafeli kibiashara, kwa sababu mnakifuatilia on a daily basis katika hali ya kawaida, inatakiwa kifuatiliwe karibu kila siku. Vipi leo mmekwama wapi? Mmeshindwa kujitangaza? Mali ghafi mmenunua bei ghali sana, imekuwaje? Au ushindani umekuwa mkubwa? Badilisheni utaratibu. Kwa hiyo tunao uwezo wa kuhakikisha hata kama kuna vikundi vitafeli, vitafeli kidogo sana, na kufeli kwake kunatakiwa kuwe, wanaweza wasirudishe hela kwa wakati, lakini bado wakarudisha, kwa sababu mmewatengenezea mazingira ya kuwafuatilia na kuwaelekeza. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo failure yani inatakiwa iwe kama karibu, iwe kama haipo.
Pata vizuri.
Sisemi kwamba haitokuwepo kabisa, lakini kinachotakiwa kupotea kinaweza kikawa ni kidogo na kina sababu za msingi. Sasa ile hela yote ile kikundi A, B, C, D, E, F, G ikirudi, bado nimekuambia mwaka unaofuata inatengwa 10% nyingine. Brother, hebu niambie, Kuna utaratibu gani mwingine mzuri wa kuwafanya vijana wa Kitanzania, wa kuwafanya Watanzania waweze kudevelop? Hapo hapo napokuambia kuna mfumo wa manunuzi ambao ni wa PPRA, umetengeneza utaratibu wa wameweka asilimia kwenye kila halmashauri, wanasema kuna asilimia kama niko sahihi 30 ya manunuzi. Yani maana yake ni kwamba inatakiwa yatengenezewe upendeleo kwa vikundi vya vijana. Kwa hivi vikundi ambavyo mnavipa fedha hizi za 10% za vijana, wanawake na watu wenye ulemavu, biashara wanayokwenda kuifanya wana uwezo wa kuomba tenda kwenye halmashauri kupitia capital ile ile ambayo sisi brother, mimi nafikiri nyinyi mmerogwa, umeona? Lakini sasa hayo mambo hayatokei, vinaenda shaghala baghala, hela zinaliwa. Yani wafanyakazi wakati mwingine yani wana watumishi wasio waaminifu, kwa sababu sio wote sio waaminifu. Watumishi wasio waaminifu wanatengeneza zembe kwenye, hata kama vikundi vipo, sio fuatilii vile vikundi kuhakikisha kwamba vinafanikiwa, kwa sababu vile vikundi kia Mungu, mimi sijui nisemeje, mimi nasikitika sana. Unajua kile kikundi cha vijana 10 ambacho kimepewa milioni 28 kikisimamiwa vizuri, kwanza kitarudisha ile hela, lakini pili kitakuwa kikikua kile kikundi kinatengeneza ajira kwa watu wengine. Yani brother, tumetengeneza mifumo ya kuconnect dots za kukua mpaka maajabu. Kikua kinaambukiza yani biashara zinakuwa, yani biashara zinakuwa. Lakini sasa sisi tunapofanya ni kama kila mtu na lake, yani kila mtu anakuwa, tumekuwa binafsi. Mimi sijapata kuona yani tumekuwa matokeo yake tunawafanyia vijana wanakuwa na hali ngumu sana za maisha. Lakini haki ya Mungu nakuambia, 10% zinazotoka kwenye halmashauri brother, ni hela zinazofaa kabisa kuitoa kuwatoa vijana wa Tanzania. Sasa haya yanapotokea ndio kunakosekanika hizo fursa. Kuna vijana anakwambia kabisa kwamba bana, mimi hiyo 10% naisikia tu bana, mimi nadhani kuna watu maalum ambao wanaipata, mimi sijui bana, anakosa, anakata tamaa. Lakini wakati huo kumbuka, utu uzima ameshakuwa tena sio mtoto mdogo, anataka kiatu chake, anataka avae shati lake, anataka apendeze, anataka ale, na nyumbani kule milango imeshaanza kufungwa, hawezi kwenda kugonga kuomba ugali, kumuomba ugali mshua, kwa sababu wakati anakuwa, kumbuka, mshua anashuka sana sana, yeye anatakiwa asaidie wazee wake. Hapo hapo unasoma anataka kupata watoto, watu wanachanganyikiwa, matokeo yake wanatafuta greener pastures, ndio watu unaona wanavuka mipaka wanakwenda sehemu nyingine. Kwa sababu najua swali lako limeanzia kwenye ishu za maandamano ya Afrika ya Kusini, na siku zote watu ambao wanafaulu ni wale watu ambao wanaangalia walipojikwaa sipo walipoangukia. Tulipoangukia ndo hapa kwenye maandamano, sawa. Sasa kwenye maandamano hapa Afrika ya Kusini, wenyewe wazawa